Siku chache baada ya aliyekuwa naibu rais Rigathi Gachagua kuzuru mji wa Machakos pamoja na wandani wake na kuendeleza siasa za kukashifu Rais William Ruto na uongozi wa Kenya Kwanza. Mbunge wa Machakos mjini Caleb Mule amemsuta Gachagua na kumtaka aondoe kesi alizopeleka mahakamani baada ya kubanduliwa ikiwa ataendelea kusema serikali hii ni mbaya, akisema hawezi kukashifu na kupinga serikali anayotaka kurudi.
Gachagua alimkimbia kotini, akastop ili arudi kwa serikali. Kama hii serikali ilikuwa mbaya, kwa nini anataka arudi kwa serikali? Si aende atoe hiyo makesi iko kotini, aseme hataki serikali na aende kabisa. Kwa nini anafanya nini kotini kama serikali ni mbaya?
Akisema katika serikali iliyo mamlakani ni jamii ya Wakamba tu ambayo haiko, na ili miradi ya maendeleo ifanyike katika eneo hili ni sharti jamii hii ijiunge na serikali.
Kwetu kisi Wakamba, niwaambie ukweli, sisi peke yetu ndio tuko nje ya serikali. Imagine. Na hii serikali ni broad based. Tunangoja nini? Tunangoja tuunde serikali yetu lini? Si kwanza tunachukua ile iko saa hii na tunafanya na serikali ile iko ili ilete maendeleo ile iko, kwa sababu sisi tunalipa ushuru kama wale wengine.
Mbunge wa Emurua Dikirr Johana Ng'eno akiwasuta wanaojaribu kumwondoa rais mamlakani, akisema hawatafaulu kwani alitia juhudi ili kuipata na kuwataka wanasiasa kuwapa viongozi waliochaguliwa nafasi ya kuwafanyia wananchi kazi.
Kuna watu wengine ambao wanaambiwa ati hii serikali itaanguka, ati msifanye kazi na hii serikali. Wacha niwaambie ndugu yangu, kutafuta serikali ni kazi ngumu sana, sio kazi rahisi. Na kuna watu wametafuta mpaka wamezeeka. Hii yenye imepatikana saa hii sio rahisi mtu aachilie.
Viongozi hao wakisema jamii ya Wakamba haifai kutumika vibaya na badala ya Gachagua kupinga Rais Ruto anafaa kuonyesha wananchi ni nini alichowafanyia Wakenya alipokuwa mamlakani.
Watu waache kutumia Wakamba ovyo ovyo. Watu waache kutumia Wakamba ovyo ovyo. Mtu amekuwa kwa serikali miaka 2. Nataka atuonyeshe kitu moja ama siku moja ambayo amesimama mbele ya raia aseme nimekuja Machakos kuleta barabara, aseme nimekuja Machakos kuleta maji.
Aidha, mbunge wa kaunti ya Nairobi Esther Passaris amemtaka Rais mstaafu Uhuru Kenyatta kushirikiana na Rais William Ruto kwani taifa la Kenya ni la kila mmoja.
You're the only living president, past president of the Republic of Kenya. You have huge investments in this country. You have family in this country. You can sit down with William Samoei Ruto, with Raila Amolo Odinga, and people of like mind to drive this country in the right direction.
Isaac Musyoka, Undugu TV.